Wapendwa ndugu zangu, Jubilei inatokana na neno la Kiebrania linaloitwa Yobeli. Ni jina Yobeli linamaanisha pembe ya kondoo dume, ambaye Waisraeli kwa desturi walipuliza pembe hiyo kuashiria mwaka wa Jubilei, mwaka wa furaha. Huu ni mwaka wa Jubilei, na Askofu Msonganzila kwa namna moja amepiga mbiu hiyo, amepuliza ili wote tukusanyike hapa nyumbani kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwambia asante. Na ndiyo maana ya adhimisho hili. Tumekusanyika leo katika kanisa hili la parokia Igumangobo, hapa anapozaliwa Askofu Michael Msonganzila. Tumerudi nyumbani kwa ajili ya kumpa Mwenyezi Mungu shukurani na kumwambia asante kwa ajili ya mema mengi unayotujalia, lakini tunamwambia asante kwa ajili ya kutuzawadia zawadi ya maisha na mwito mtakatifu wa kuwa wa Kristo. Hapa tunaye Askofu Mikaeli Msonganzila ambaye ni mtoto mpendwa wa maeneo haya. Amezaliwa na kukulia hapa kama ambavyo historia yake imetuonesha wazi, na akaitika mwito wa Mwenyezi Mungu wa kufanyika Mkristo, lakini akapiga hatua nyingine akaitika kuwa padre. Na sababu ya kutukusanyisha hapa ni kwa sababu ametimiza miaka 40 ya upadre, na hivyo tunarudi nyumbani kumwambia Mwenyezi Mungu asante, tukiungana na kushiriki na Askofu Michael Msonganzila wa jimbo la Musoma kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa upendo wako usiokoma, usiopimika kwetu. Masomo ambayo tumesikia, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 63 aya ya 7 mpaka ya 9. Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliyowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Maana alisema, hakika ndiyo watu wangu hawa, watu wasio na hila, akawa mwokozi wao. Maneno hayo ya nabii Isaya yanatutaka wote kutambua wema wa Mungu ambao ametukirimia. Wema huo unajifunua na kuthibitika katika maisha na hatua mbalimbali za maisha na makuzi yetu. Lakini wema wa kwanza tunaopokea ni ile bahati ya kuumbwa na kufanyika watoto wa Mungu. Tunaumbwa alafu na kuzaliwa. Sote tumeumbwa na kuzaliwa, tukaipokea zawadi hiyo ya kimungu kupitia wazazi wetu. Na hapa tunaye mtoto Michael Msonganzila, askofu wa jimbo la Musoma, ambaye kwa leo amerudi nyumbani alikozaliwa, alikopokea zawadi ya maisha kupitia kwa wazazi, Mama Tekra na Baba Msonganzila. Na wazazi hawa wamewasindikiza vijana hawa wote wa kike na kiume kuipokea imani ya Kikristo ya Kikatoliki kama hazina ya pekee ambayo wazazi wameitoa katika familia kwa watoto. Na tunda la imani katika familia hii basi ni Askofu Michael Msonganzila, ambaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu amependa kumtumia kama chombo chake. Kumbe tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukiungana na askofu kumwambia Mwenyezi Mungu asante, kwa sababu sisi sote tumezaliwa na si kwa matashi yetu wala matakwa yetu, bali ni kwa ajili ya rehema za Mwenyezi Mungu. Hapo lazima tutaje wema huu wa Bwana. Asante kwa kuzaliwa, asante kwa kutuzaa, asante kwa kutuumba. Mungu amependa tufanyike wanadamu ili tuweze kuwa chombo chake cha kupewa sifa. Nasi tunaitwa kwa ajili ya kushiriki katika kuutaja ukuu wa Mwenyezi Mungu siku kwa siku, kwa sala, kwa tenzi, kwa nyimbo, kwa zaburi na kwa kila kitu. Wazo hilo la kumsifu Mwenyezi Mungu bila kukoma ndilo linaelezwa katika somo la pili ambalo tumelisikia kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 12 mpaka ya 17. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, Jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, anapaswa kusamehe pia. Vivyo hivyo na ninyi sameheaneni. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndicho kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Kumbe tunaalikwa tuwe watu wa shukurani, lakini watu ambao katika kuishi kwetu tunapaswa kuwa uwepo halisi wa Mwenyezi Mungu. Watu wakutane na kumuona Mwenyezi Mungu katika maisha yetu na huduma zetu mbalimbali tunazoziishi kama watoto wake. Tumejaliwa miito mbalimbali ambayo sote tunaihudumu. Hakuna mtu asiye na mwito. Ni kweli kuna wachache wetu tena wa jinsia ya kiume ambao tumeitwa na kutengwa rasmi kama makuhani, na Askofu Michael Msonganzila anashiriki katika cheo hicho chenye daraja tatu ambazo amezipitia zote, ya ushemasi, ya upadri na akafikia ukamilifu wake katika daraja ya uaskofu. Anafanyika kuhani mkuu wa kanisa lake la Musoma. Kwa namna ya pekee tunapoadhimisha jubilei hii ya miaka 40 ya ukasisi, tunamwambia Mwenyezi Mungu asante kwa ajili ya Askofu Michael Msonganzila ambaye alipokea malezi ya kwanza kutoka kwa wazazi, lakini malezi ya pili kutoka kwa walimu wake. Naamini ana walimu wengi ambao wamepitia mikononi mwao, na hao wote anawaambia asante. Siku ya jubilei ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuonesha furaha hiyo ya mema mengi yasiyopimika ambayo pengine tunataja machache tu tunayoweza kuyakumbuka, lakini yako mengi tusiyoweza kuyakumbuka ambayo Mwenyezi Mungu katika upendo wake ameyatenda kwetu. Na naamini kwamba Askofu Michael Msonganzila anayo mengi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo, zawadi zake nyingi ambazo hawezi kuzikumbuka zote, lakini zawadi za msingi ni zawadi ya maisha, uhai na mwito mtakatifu, zawadi ya afya njema ambayo Baba Askofu anaweza akatoa mwangwi halisi kulingana na jinsi ambavyo anaweza akamshukuru Mwenyezi Mungu. Anapotimiza miaka 40 ya ukasisi, ya upadri, anarudi nyumbani kwa ajili ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante, na wazo hilo ni wazo takatifu na linapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Injili ambayo tumeyasikia na ambayo nimeyanukuu mwanzoni mwa adhimisho yametoka katika Injili ya Luka 17 aya ya 11 mpaka ya 19, yanaeleza wazo la shukurani yetu mbele ya Mwenyezi Mungu lilivyo la lazima. Mwenyezi Mungu anapendezwa na shukurani yetu, anapenda turudi kwake kumshukuru. Injili imetusimulia tukio la kuponywa kwa hawa wakoma 9 ambao walitakaswa, na kati ya hao 10 mmoja tu akarudi kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, akarudi mbele ya mkombozi na mponyaji wake Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu anapomuona huyu, anatumia nafasi hiyo kuwakumbusha watu muhimu wa kuja mbele ya Mwenyezi Mungu au mbele yake na kutoa shukurani, kumwambia asante. Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Kwa sababu tumeambiwa huyu aliyerudi alikuwa Msamaria na wengine wale 9 walikuwa ni Wayahudi. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kumbe wazo la kurudi mbele ya Mwenyezi Mungu na kutoa shukurani linampendeza tunaporudi mbele yake. Baba Askofu Msonganzila katika kulitambua hilo kwamba anaitwa kama mwana wa Mungu kutoa shukurani mbele ya Mwenyezi Mungu, amelitimiza hilo katika maisha yake ya kipadri na utumishi wake unaangukia ofisi hiyo. Kuna mapadri wengi ambao wamepitia mikononi mwake kwa sababu alikuwa mlezi katika seminari kuu ya Peramiho, lakini alikuwa mlezi katika seminari ndogo ya Nyegezi. Hizo kazi amezifanya kwa umahiri na kwa ustawi mkubwa, na hata leo anao watu wengi wanaomshukuru na kumwombea pia zawadi nyingi za afya njema ya roho na mwili na utakatifu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hata mimi ninayeongea pia ni tunda lake. Alitupokea katika nyumba ya malezi kule Bukumbi Karwande, akatusindikiza na kutulea vizuri. Yeye ni mnyenyekevu daima, sifa hiyo na sura hiyo anayo, mpole, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatuasa katika neno lake kupitia Wakolosai 3 aya hiyo ya 17, ya 12 mpaka 17, imejaa mambo hayo, sifa hizo ambazo sisi sote tunaitiwa kuwa watu wa upendo, kujivika upendo, kifungo cha uaminifu, lakini kuwa watu wa amani, kuwa watu wa pole, lakini sio kuwa watu wajinga, kwa sababu kuwa mpole au kuwa mtu wa amani sio kuwa mtu mjinga. Pale ambapo pana shida au pana uovu tunatakiwa tukemee na kuutoa. Kuwa watu wa kusimamia mambo yaliyo mazuri. Mungu anataka hilo, na sifa hizo zote tunakutana nazo katika maisha ya Askofu Michael Msonganzila. Tunaombwa tuwe watu wa shukurani hata sisi, na kutambua kwamba maisha yetu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hata mafanikio ya kazi yetu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni binadamu, ni viumbe. Nje ya Mwenyezi Mungu hatuna nguvu wala amri juu ya maisha yetu na hata mafanikio yetu pia. Tunaitwa kuvaa upole na unyenyekevu, na kila wakati tujitambue kama watoto wa Mungu, na inapowezekana turudi kwa ajili ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Baba Malema anapofundisha juu ya wazo hilo la Jubilei, anatupatia neno la Kiswahili linaloitwa shangwela, ambalo ameliunda kupitia maneno ya shangwe na raha, na akapata neno moja shangwela, akimaanisha kwamba mwaka wa Jubilei ni mwaka wa shangwe na raha. Tunashukuru sana Baba kwa kufanyika baraka kwetu. Umetupa muda wa kufurahia, wa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwimbia utukufu. Na hata adhimisho hili la misa takatifu leo hapa nyumbani ni kumwambia Mungu asante. Asante kwa sababu tunasikia furaha. Asante kwa sababu tunasikia raha. Basi tukio hili lituzalie baraka nyingi tunazozihitaji. Ulinzi wa kimungu, atuvike utakatifu sisi na wewe, lakini azalishe miito mingi sasa ya mapadri wengine tunaowahitaji sana katika makanisa yetu, wavae nafasi hiyo na cheo hicho. Vijana wadogo waitwe kuwa mapadri kama wewe, na hatimaye hata wengine wafanyike maaskofu. Tunaombea watawa wengi wazaliwe ili wajitoe kwa ajili ya kushiriki katika huduma yako ya kikuhani, wamhudumie Mwenyezi Mungu na ndugu zao. Lakini tunaombea familia za Kikristo ziwe kanisa maharia lenye nguvu, na zizalie Mungu na kanisa watoto wenye kumpendeza ambao watawaita kwa kazi mbalimbali katika kanisa na jamii.